Jiji la Mbeya lina vitongoji vingi maarufu, lakini ukiingia tu baada ya kupita stendi ya Nane Nane utakutana na eneo maarufu linaloitwa Kabwe katika kitongoji cha Mwanjelwa. Kutokana na umaarufu wake, stendi ya eneo hilo imepachikwa jina la Kabwe. Kabwe ni jina maarufu la mzee aliyejulikana kwa jina la Godfrey Mwakasyuka ambaye alimiliki wake sita katika miaka ya 70, huku wote wakiishi katika nyumba moja.
Ulipo ni kwa baba yangu mzazi, na historia ya Kabwe ndio tulipozaliwa, tuseme. Hii nyumba ndio tulipozaliwa. Ndio nyumbani kwa mzazi wangu Godfrey Mwakasyuka, kwa jina lake la kiserikali, kwa jina la kibiashara ndio mnasikia Kabwe, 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 mpaka mji wote umeitwa Kabwe. Hapa ndio kianzilishi chetu, ndio tulipotokea, ndio alipokuwa akikaa anaishi na wake zake wote sita. Yaani mama zetu wote sita walikuwa wanaishi kwenye nyumba hii.
Vipi aliweza kumudu wake sita? Mzee Apson Mwakapakula aliyefanikiwa kuwa na wake watano anasimulia.
Alikuwa giant yule. Huku kwetu kuna watu walikuwa na wake 30 na wamezaa watoto wamerandisha wote.
Anaweza kuamudu wake sita kwa sababu vile vile mzee alikuwa ni mchapakazi. Alikuwa akifanya biashara, akitoka Zambia anakuja hapa, analeta bidhaa kutoka Zambia analeta hapa. Ndio maana aliweza kuamudu wake sita.
Huyo ndiyo mzee Kabwe. Je, kwa sasa unaweza kumudu wake sita na tena ukaishi nao katika nyumba moja?
Kwanza kwa sasa hivi hatuwezi kumudu wake sita kwa sababu hata vyakula tunavyokula navyo vimechangia sana. Pia sisi ni wanywaji sana wa pombe. Vile vile inachangia kwa sababu unapokunywa sana pombe ina maana hata damu inakwenda kasi kiasi ambacho sasa kumudu lile tendo inakuwa ni ngumu.
Na vitu chukuchuku ile unakatia katia juu yake. Hata sasa hivi mimi nangoja kula mboga za majani na chukuchuku zile wakatekate, vitunguu, nyanya weke juu, weka mafuta kidogo pale nile basi.
Mfanya biashara huyo maarufu wa miaka ya 70 alifanya biashara zake kati ya Tanzania na Zambia katika kitongoji maarufu cha Kabwe nchini humo. Hivyo umaarufu wake ulikuwa ni Tanzania na Zambia.
Tajiri mwenye ngozi nyeusi kwa miaka hiyo hapa, ambaye alikuwa anachuana na Wahindi, maana Wahindi ndio walikuwa wanajulikana ndio wenye pesa, lakini kwa mzee wetu tunawaambia walinyosha mikono walimuelewa. Kwa ajili ya biashara zake alikuwa anatoa travel check nchi ya Zambia analeta huku, huku anatoa nyavu za kuvulia samaki anapeleka Zambia.
Mzee Kabwe alitengeneza sehemu maarufu kwa ajili ya watu kupata burudani ya muziki, wenyewe wakiita disco, na nyimbo maarufu kupigwa hapo vilikuwa vibao vya marehemu Mbaraka Mwinshehe.
Kile kipindi cha miaka ya nyuma alituletea disco. Tulikuwa tunakwenda kuburudika kwenye baa yake ambayo ilikuwa inaitwa Kabwe Dust. Wazee wajidai wacheze anyoka, oye, maonyesho Japani yalifana sana.
Maonyesho Japani yalifana sana, Likembe Mahoka na ngoma za taifa, wacheza midimu na wachezea nyoka, Mzee Morisi na ngoma zake 10 oye.
Hili ndilo jiji la Mbeya na huyo ndiyo Godfrey Mwakasyuka maarufu kama Kabwe ambaye alifariki dunia kwa ajali ya gari mwaka 1977 wakati akitoka Zambia kuja Tanzania katika eneo la Kampirimposhi baada ya gari yake aina ya Peugeot kugongana uso kwa uso na lori aina ya Fiat. Malio CHETO, TBC.